Watu wengi wanashindwa kuwa waabudu halisi kwa sababu hawajampa Bwana mioyo yao. Nakumbuka kipindi kile nilipokuwa kwenye maombi mazito, nilikuwa nataka kumlingana Mungu vizuri. Mungu akaniambia, Benja, unajitahidi kuomba lakini haujanipa moyo. Nikamwambia Mungu, nimesikia kupaje moyo, naenda kanisani. Akaniambia moyo wako hauko kwangu, na kuna vitu vitakushinda katika safari yako ya wokovu. Una bidii kubwa sana, lakini moyo wako haujanipa. Ndio nikamwambia Mungu, nitakupaje moyo? Akasema wewe sema tu nakupa Mungu moyo. Na hapo nipo kanisani, kwaya naimba na Roho Mtakatifu nimejazwa, lakini moyo wangu ulikuwa hujashughulikiwa. Nakumbuka nilikuwa ni mtu mwenye huzuni nyingi sana, kwa sababu nilikuwa nimeachwa na wazazi wangu, sijapata malezi ya wazazi kuanzia mdogo, na nimeingia kwenye wokovu na kutana na vitu vingi, na nimekutana na mapito mengi. Sasa nikaanza kuwaza, Mungu, sijakupaje moyo? Mungu anasema hapana, wewe nipe tu moyo. Nikiwa kwenye kile chumba nyumbani kwetu, ndipo niliona chumba chote kimejazwa mwanga mweupe, kimejazwa mwanga mweupe, na niliona kitu kama moshi. Nikifumbua macho hivi naona kama moshi, kumbe haukuwa moshi, ulikuwa ni utukufu wa Bwana. Ndipo nilipoanza kulia, akaniuliza tena, Benja, utanipa moyo wako? Nikamwambia nimesema ndio. Akasema sasa niachie moyo wako sasa. Nikasema Bwana nakuachia. Niliposema Bwana nakuachia moyo wangu, nikajikuta ghafla nilikuwa nimepiga magoti, nikaanguka chini. Nikajikuta shingo yangu nikaisokomeza kwenye kitanda, kwa sababu nilikuwa ni mtu mwenye kuhangaika. Baadaye niliona vitu vya ajabu sana. Niliona kama mwili wangu wote umekatwakatwa vipande, wote
We worship you, Lord,
umekatwakatwa vipande vipande. Jamani, niliogopa. Ilikuwa kama ni screen.
doing marvelous
Ilikuwa kama ni screen naona.
everything.
Ilikuwa kama ni screen naona kwenye screen kama naona kitu.
Yeah.
Ndipo watu waliokuwa sebuleni pale nyumbani wakaingia ndani. Waliponikuta naomba wakaanza kuniogopa. Maana nao wanasema waliona mwanga. Rabasia. Rabosa. Sauti ya tatu nikaisikia inaniambia hivi, leo ndio unaondoka kwenye asili za baba zako, kwa sababu umenipa moyo wako. Jamani, niliona vitu vya ajabu kwenye moyo wangu. Rabo shantarabaha. Watu wengi wanateseka sana. Watu wengi wanateseka sana. Wameenda kanisani, wameabudu, lakini mioyo hawajampa Bwana. Wameshindwa kuwa waabudu halisi. Hapo ndio nakumbuka kulikuwa kufunguliwa kwangu kukubwa.
Nilipomwambia Bwana nakupa moyo,
Upon the sea,
sio kwamba nilikuwa sijafunguliwa hapo mwanzo, nilikuwa nimeombewa, nimefunguliwa, lakini kufunguliwa kwa ndani kulikuwa bado. Kumbe kufunguliwa kwa mtu ni moyo wake.
everything about you is great.
Jesus. Biblia inasema katika kitabu
Yes,
cha Ezekieli 36 mstari wa 22. Nitakapolisoma hili andiko
wasted
nitamuomba yale aliyoyafanya kwangu ayafanye kwako zaidi, afanye tohara halisi kwenye mioyo yetu.
is great.
Na kila mtu atakayemwambia Bwana nimekupa moyo, itajulikana tu kwamba huyu alimpa Yesu moyo. Utaona maajabu, utaona furaha, utaona uponyaji, utaona chemichemi ya ibada, utaona nguvu mpya, utaona ujasiri, utaona vitu vikivuka kwenye mwili wako. Jesus. Jesus. Ezekieli 36 mstari wa 22. Kwa hiyo waambie watu wa nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, sitendi hili kwa ajili yenu, e nyumba ya Israeli, bali kwa ajili ya jina langu takatifu mliolitia unajisi katika mataifa mlioenda, nami nitalitakasa jina langu kuu. Bwana anasema atalitakasa jina lake kwako wewe. Haijalishi ulikutana na Wafilisti, ulikutana na Wahiti, ulikutana na vitu gani. Wengine mlitiwa unajisi na watu, wengine mlikutana kimwili na watu mkafunga agano. Mlipokutana kimwili kuna agano liliingia, lakini Bwana ananiambia leo, utakaso utapita, agano litavunjika na